Watu wa St. Mary, niwaambie CS wa health Bwana Aden Duale, ulisema tumetupatia 2 weeks na St Mary's itakuwa inafanya kazi, lakini 2 weeks imeisha, haijaanza kufanya kazi. Sasa nataka kukumbusha kama haitakuwa tayari kuanzia hii by the end of this week tutaanza maandamano, mpatiane hospitali ya St Mary's pesa zao ambazo wanadai ya NHIF 143 million na hii ya SHA ya pesa ya 37 million ili hospitali yetu ya St Mary's iendelee mbele. Nyinyi mlikuja na mambo mkaangusha NHIF. Mkaangusha mkaleta SHA. SHA imeangusha hospitali, hata Bungoma Life Care haifanyi kazi, hata ile Hopkins haifanyi kazi, St Mary's haifanyi kazi, na mnasema SHA. SHA nini mnasema wewe, mwacha kusumbua watu na masaa yenu hiyo. Mnaambia watu ati waende watibiwe bure kwa hospitali. Na nyinyi wenyewe mnajua tangu Julai mlileta kitu ati mnataka kupitisha vitu inaitwa electronic procurement na ikakataliwa na koti. Kuanzia June, July, August, September hakuna government institution ambayo imeprocure kitu chochote katika nchi yetu ya Kenya. Na nyinyi mnaambia watu ati waende watibiwe bure kwa dispensary na level 1. Madawa watapata wapi na kama procurement zote hazifanyi kazi? Na mnataka kusema ati Kenya ikuwe Singapore. Singapore ya wapi? Bwana, mwache mchezo bana.